Huu wa Novavis ambao ufadhili wake unatoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini serikali kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini kupitia shirika la ZECO imeingia mkataba na kampuni ya Novavis. Lengo la mradi huu ni kuondosha changamoto kubwa iliyokuwepo ya umeme mdogo ambayo ilikuwa ni changamoto hasa kutokana na matumizi yaliyopo na idadi ya watu wanaoongezeka, masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo imeonekana kuna changamoto kubwa umeme wetu kupanda na kushuka na kuzimazima mara kwa mara. Kwa hiyo serikali ikaamua kuingia katika mkataba huu na kampuni ya Novavis, na ufadhili wake ni serikali yenyewe moja kwa moja ndio ufadhili mradi huu. Mradi huu kwa sasa imejenga vituo vyake vya kusambazia, vya kufanya umeme huo sasa ukue na uwe una matumizi bora, ikiwemo Pujini Dodo, kipo kituo cha Wesha na kituo cha Kiungoni. Na leo basi tumeona na tumeshuhudia tayari ipo asilimia kubwa mradi huu kukamilika kwake, na sasa kwa baadhi ya maeneo imani yetu ni kwamba tayari changamoto ipo inaondoka pole pole, na baada ya kukamilika mradi huu basi changamoto hii ya umeme mdogo kwa upande wa Pemba itaondoka kabisa, kama vile tulivyoona kwa kule kusini Unguja, ambapo tayari mradi umekamilika kwa upande wa kusini na matumizi yake ni mazuri na wananchi wanafurahia hii huduma. Imani yetu kwamba shirika la ZECO lipo katika jitihada kubwa kuhakikisha wananchi wake wapata huduma bora ya matumizi ya umeme kulingana na ongezeko kubwa la idadi ya watu na miradi mbalimbali hii mikubwa ya maendeleo sambamba na uwekezaji. Hivyo tuwapongeze sana shirika la ZECO kuona ipo haja basi ya kukaa na serikali yao kutoa ushauri namna gani wa kitaalamu kuweza kuboresha na kuondoa changamoto hili la umeme. Na kwa sasa tunakoelekea tunaenda kuliondoa kabisa. Ni imani yangu kwamba serikali kupitia shirika la ZECO litaendelea na juhudi zote na changamoto zote zilizopo katika shirika kuhakikisha mtumiaji wao basi anafaidika na matunda haya yaliyomo kwenye awamu hii, awamu ambayo yasimamiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na lengo lake ni kuhakikisha anatoa huduma bora kwa jamii kama tunavyoona kupitia taasisi zake mbalimbali. Kwa niendelee kuwapongeza shirika kwa jitihada zao nyingi wanazozifanya, lakini pamoja na kuangalia dhana hii ya umeme mdogo ambao ipo, lakini sasa tunaenda kuondosha kabisa tatizo la umeme hasa kwenye vile vijiji vipya ambavyo havijafikiwa. Vifaa vipo vingi tu ofisi kuu kule. Imani yetu ni kwamba vitakuja hapa sasa visambaze kwa yale maeneo na vijiji ambavyo ni vijiji vipya, lakini kwa sababu kila mwananchi ana haki ya kutumia na kufaidika na matunda yake yaliyozaliwa kwenye nchi hii, basi shirika limejipanga kuhakikisha litafikisha huduma popote alipo mwananchi, itamfikishia huduma, hasa kwa vile serikali yetu basi imetoa punguzo kubwa la nguzo bure na imewashushia wananchi huduma hii mpaka ikafikia 200,000 tu baada ya gharama nyingi zilizokuwepo. Kwa hiyo hakuna budi basi kufuata uono huo wa Mheshimiwa Rais kuwapelekea wananchi huduma popote atakapokuwepo.
Langu ni Haji Hatibu Haji, ni afisa uhusiano shirika la umeme Zanzibar tawi la Pemba. Tunashukuru sana kwa ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri kuja kutembelea katika mradi wetu huu wa Novavis. Kwa sasa unaendelea katika hatua za mwisho. Vituo vitatu tayari vimeshajengwa, kile kilichopo hapa Wesha na kilichopo kule Pujini na kile kilichopo Kiungoni. Na kwa sasa kuna hatua ndogo ndogo tu za marekebisho madogo madogo ambayo yanaendelea ili kuweza kufanya umeme kuweza kuwa umetulia hapa kisiwani Pemba. Tunapokea umeme wa mkondo wa 33 kutoka Tanga, na changamoto iliyokuwepo ni kwamba unapofika Pemba na kuanza kusambaza mpaka kufikia katika maeneo ya mbali kama Micheweni, Konde, Makangale, umeme huu ulikuwa tayari unaanza kushuka, haufikii kile kiwango cha mkondo wa 33. Kwa hiyo kuna wateja ambao walikuwa wanahangaika kwa kupata umeme mdogo. Mradi huu umekuja kutuwezesha kupandisha umeme kupitia vituo vyetu hivyo vitatu. Kwa maana hiyo, baada ya kukamilika mradi huu, basi wateja wetu wataweza kupata umeme ambao unakwenda katika mkondo wa 33 na hakutakuwa tena na tatizo la umeme mdogo. Changamoto iliyopo kwa sasa ni vitu vidogo vidogo ambavyo mafundi wetu wamevichukua kwa ajili ya kwenda kuvifanyia marekebisho ili mfumo wao wa hizi mashine walizokuja nazo uweze kuoana na mfumo wetu hapa, ili ile kuwaka na kuzima umeme iweze kuondoka wakati pale inapotokezea umeme kupanda na kushuka.
Kwa sababu kwa sasa hizi mashine inaonyesha kwamba umeme unapopanda kwa ghafla au kushuka kwa ghafla, inachelewa kidogo kuweza kuweka kile kiwango cha umeme katika hali yake ya kawaida, na hili ni jambo la kimfumo ambapo mafundi wetu wamelichukua kwa ajili ya kwenda kuliweka sawa.
Yes. Nipongeze shirika, yaani kwa pekee nimpongeze meneja mkuu wa shirika la ZECO. Tokea kuingia yeye, mabadiliko makubwa tumeyaona, hasa kwenye suala zima la ukusanyaji wa mapato na uongezekaji wa vifaa. Tunashuhudia kila baada ya kota mzigo unaingia ofisini mwingi tu wa kusambaza umeme kwa watu wetu. Hii ni ishara kwamba makusanyo yake yameongezeka. Kwa hiyo tumpongeze sana na juhudi hii anayoifanya. Lakini pia meneja kwa upande wa shirika kwa upande wa Pemba, naye ni hodari, masaa 24 atumika hata usiku, afanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba kwa juhudi hii na kasi hii wanaokwenda nayo, basi kwenye shirika letu la umeme tutapiga hatua kubwa na tutaondosha changamoto kubwa ya malalamiko kwa watu wetu, hasa kwenye suala la kupokea taarifa za maafa, majanga yote yanayotokana na umeme, basi wako standby wakati wowote. Kwa hili nawapongeza, na hata wananchi kwa hili kwa upande wa shirika wawapongeza sana. Sasa sifa hizi basi waendelee kuwa nazo ili basi tuone shirika letu laendelea kuwa bora na latoa matunda bora na huduma bora, lakini pia hasa kwenye dhana ya ukusanyaji wa mapato.